Sema ni asante Jehova kwa ajili ya saa hii na wakati huu Mungu.
Nasema jina lako lipewe sifa Yesu. Kwa neema kubwa ambayo umekwenda kutupatia Bwana.
Asante kwa ajili ya fadhili zako na rehema zako Bwana.
Ninasema asante kwa unakwenda kutupatia asubuhi hii.
Asubuhi ya leo umesema nasi kwa habari ya toba.
Umekuja Bwana kutuonyesha njia iliyo sahihi sisi kupita Yesu.
Bwana, umesema Bwana, wewe hupendi mtu yeyote apotee, bali wote tuifikirie toba.
Ninasema asante Ebeneza, ninasema asante Mungu mwenye nguvu, maana umekuwa Bwana tumeona sasa tunapotaka sisi unataka tuendelee na sisi tunakutaka wewe, unataka Bwana tuende kwetu wewe
Ee Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote, unasema wewe Bwana unakaa mahali palipoinuka, tena unakaa na mtu mwenye roho iliyotubu na kunyenyekea mbele zako.
iko mbele zako gusa nafsi yangu neno kuzungumza, neno ilionekana Bwana Yesu kusudi ya Bwana kusikia ninasema asante, ninasema asante ninasema asante leo hii
Ee Mungu wa mbinguni, Mfalme wa wafalme, tunaomba Bwana roho ya toba, roho ya toba, roho ya toba, roho ya toba, roho ya toba.
leo Bwana,
Tugeuze Bwana, geuza maisha yetu, geuza roho zetu, geuza mienendo yetu, geuza tabia zetu.
kwa ajili ya ya ukipenda Bwana kutaka
Nikuelekee wewe Mungu wa mbinguni, nikuelekee wewe mfalme wa amani, nikuelekee wewe kwa maiko.
tuweze kwenda kubadili tuweze kwenda kumshika Bwana, tuweze njia ya mikato, bali tuweze kupata njia iliyonyooka Yesu, kupata njia Bwana kwenda kukusikia.
Badilisha Bwana mitazamo yetu katika jina la Yesu. Kora baba bosa raba katele bokoria raba yana raba baba bosa yana raba baba baba yana raba baba bokoria yana raba baba bokosekerebosa yana raba baba bosekerebosa.
Nasema asante nasema asante kwa maana umekuwa kutufungulia Baba, na Bwana, uendelee kuwa na sisi, uendelee kunitunza, uendelee kuniwezesha Kristo, uendelee kuonekana maisha yangu, uendelee kuonekana Bwana, ili nitukuze jina lako.
Thank you Jesus.
Asante Ebeneza.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu shimiliwa. Karibu Praise, tuongoze katika kumwabudu Mungu. Yes, hallelujah.
Ndani yako leo ni siku njema
Tell your neighbor today is a good day
ambayo Mungu ametupatia kibali.
that the Lord has given us a favor.
Mwambie tena, mwambie leo ni siku njema
Today is a good day
ambayo Mungu ametupatia kibali.
that the Lord has given us a favor.
Lakini ni jinsi gani ambayo umejiandaa
But it is depending on how you prepare yourself
kwa ajili ya kukutana na Roho Mtakatifu?
because of meeting with Him.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Sijasikia ndelemo na vifijo. Haleluya, amen.
Okay.
Neno la Mungu linasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
The word that says faith is to have assured the things before that are not seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kwa nini nakwambia imani
Why I'm telling you about faith?
ya kwamba ni kuwa na uhakika?
It's all about to have assured.
Maana yake Mungu anahitaji uweze kuwa na imani,
God needs you to have the faith.
ufahamu wako wote
You are understanding.
uelekeze kwa ajili ya Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Kama hujaelekeza ufahamu wako kwa ajili ya Mungu,
If you are not direct your heart,
hauwezi kupokea kitu chochote.
you cannot receive anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Andaa moyo wako kwa ajili ya kumsikiliza Mungu,
Prepare your heart to hear God.
na utakapoandaa
And when you prepare,
ndiposa utapokea vitu kutoka kwa Mungu.
that's how you receive the things from God.
Siku ya leo tunaenda kuangalia neno la Mungu
Today, we are going to look the word of God,
ambacho kichwa cha somo kinasema nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
the head of street, and say the power, the power of the Holy Ghost.
Kichwa cha somo kinaitwa nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
The head of street, it said the power, the power of the Holy Spirit.
Wakati Yesu alipokuwa anatarajia kuondoka,
In the time that Jesus was expected to leave,
aliwaachia agizo wanafunzi wake,
he was commanding his disciple,
akawaambia neno moja,
and he told them the one thing:
akasema watulie mahali pamoja
they have to be there
mpaka watakapopata nguvu,
until they receive the power.
mpaka watakapopata nguvu.
Until they receive the power.
Na wewe asubuhi ya leo
And you in this morning
tamani kuwa na nguvu ya Mungu,
desire to have the power of God.
tamani kuwa na nguvu ya Mungu.
Desire to have the power of God.
Ukiwa na nguvu ya Mungu inakusaidia katika maisha mwako,
When you have the power of God, it will help you in your life.
kwa sababu ni ahadi ambayo Yesu aliyoweza kuwaambia
Because it's a promise that Jesus, that he was promised
wale watakayemwamini na kumfuata.
those who will believe on him and follow him.
Alisema atawapatia nguvu,
He said that he will give them the power,
na hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu.
and that power is the Holy Ghost.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Pointi ya kwanza,
The first point,
tunataka tuweze kuangalia baadhi ya kazi za Roho Mtakatifu.
we need to look at several the works of God, of the Holy Spirit.
Tutizame baadhi ya kazi za Roho Mtakatifu.
We need to look at several works of Holy Spirit.
Roho Mtakatifu huokoa.
Holy Spirit saves.
Haleluya.
Hallelujah.
Jukumu lake la kwanza, Roho Mtakatifu huokoa,
His first work is to save.
na Roho Mtakatifu husamehe dhambi,
And the Holy Spirit forgives sins.
na Roho Mtakatifu huponya,
And the Holy Spirit heals.
na Roho Mtakatifu hukutia nguvu,
And the Holy Spirit comforts you.
na Roho Mtakatifu hukuongoza,
And the Holy Spirit directs you.
na Roho Mtakatifu hubariki,
And the Holy Spirit prays.
na Roho Mtakatifu hukulinda.
And the Holy Spirit protects.
Neno la Mungu linasema hao wanaoongozwa na Roho,
The Word of God says, those who lead by the Spirit,
hao ndio watoto wa Mungu.
those are the sons of and daughters of God.
Hao Wanaoongozwa na Roho,
Those who lead by Spirit,
hao ndio watoto wa Mungu.
those are the sons of God.
Ni kwa nini Mungu anasema hao wanaoongozwa na Roho ndio watoto wa Mungu?
Why God says so?
Maana yake kuna roho aina nyingi,
It means there is a many spirits,
lakini dalili ya kuwa wewe ni mtoto wa Mungu,
but the signs of you become a son of God, you have inside of you,
lazima ndani mwako kuwe na Roho Mtakatifu.
you have Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama neno Mungu anachokwambia.
Do you understand what the Holy Spirit tells you?
Na Roho Mtakatifu atakufundisha katika yote.
And the Holy Spirit will teach you in all things.
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit
atakufundisha katika yote.
will teach you in everything.
Na Roho Mtakatifu atakujulisha
And the Holy Spirit will inform you
hata mambo yajayo.
even the things to come.
Na tena Roho Mtakatifu
And then the Holy Spirit
atakufunulia
will
hata yale ambayo yako sirini.
even the things which hidden.
Kwa kuna faida kubwa
There is a many benefits
kutamani ndani ya maisha yako
to desire in your lives.
Roho Mtakatifu aweze kuishi ndani yako,
The Holy Spirit to live in you,
aweze kuongoza maisha yako.
to guide your life.
Tutaenda kuangalia kitabu cha Luka
We are going to look in the book of Luke,
aya ile ya 3
chapter 3
mstari ule wa 16.
and verse 16.
Kitabu kile cha Luka Mtakatifu
Luke, Saint Luke,
sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Kama umeona naomba uweze kusoma.
inasema Luka 3.
Yes.
Luka 3:16, Biblia inasema Yohana alijibu
Yohana alijibu akawaambia wote,
akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji,
kweli mimi ninawabatiza kwa maji,
lakini yuaja mwenye nguvu kuliko mimi,
lakini anakuja mwenye nguvu kuliko mimi,
sistahili kulegeza
wala mimi sistahili kulegeza
kidamu ya viatu vyake.
kidali ya viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
na kwa moto.
Mchapie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Kwa tunaona kazi ya Yesu,
So we see the works of Jesus.
yeye anakubatiza kwa Roho Mtakatifu.
He baptized you with the Holy Spirit.
Maana yake anakupa nguvu,
It means that he gives you the power.
na ukiwa na hizo nguvu zinakusaidia kuweza kuendelea mbele.
And when you have that power, it will help you to move on.
Tena Yohana anamtambulisha,
Then John introduced him.
anasema mimi ubatizo wangu ni wa maji,
He said that I baptized you by water,
lakini ubatizo wa yule ambaye anayekuja,
but the baptism of someone to come,
yeye hatawabatiza kwa maji,
he never baptized you by the water.
lakini yeye ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu.
But his baptism is of the Holy Spirit.
Na huo ubatizo wa Roho Mtakatifu
And that baptism of the Holy Spirit
anasema kuwa ni wa moto.
is of fire.
Haleluya! Na ndio maana tunaweza kusema Roho Mtakatifu
Hallelujah. That's why we can say Holy Spirit
ni moto ulao.
is a consuming fire.
Mchapie Yesu makofi katika jina la Yesu.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ukiwa na nguvu ya Mungu,
So when you have the power of God,
tunaposema Roho Mtakatifu,
when you say Holy Spirit,
maana yake ni nguvu ya Mungu ambayo inaishi ndani yako.
it means the power of God that lives in you.
Hawezi kufanya kitu chochote,
He can do nothing.
na kinachosababisha uweze kufanya makusudi ya Mungu
And what wants you to do the purpose of God
ni ile nguvu ambayo ya Mungu
is the power of God
ambayo inayoishi ndani mwako.
that lives in you.
Na Roho Mtakatifu tumeona mara kwanza Yeye anao nguvu ya kuweza kukushindia dhambi.
And the Holy To see in the beginning. He's the one who has the power to conquer a sin for you.
Yeye ana nguvu ya kuweza kukushindia tamaa za mwili.
He's the one who has the power to overcome every body you.
Yeye ana nguvu ya kuweza kukuinua.
He has the power to exalt you.
Yeye ana nguvu ya kuokoa.
He has the power to save you.
Yeye ana nguvu ya kubariki.
He has the power to bless you.
Yeye ana nguvu ya kukutoa kwenye majaribu.
He has the power to make you to come out of
Unapopitia katika changamoto nyingi, ambaye ni msaada katika maisha yako ni yeye Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia.
every challenge that you are going through. He is our helper in our life. He is the Holy Spirit. He is the one who helps.
Ninarudia katika jina la Yesu, ambaye anayekusaidia, ambaye anayekutia moyo, ambaye anayekuinua, ambaye anayeondoa kila vita ambayo iko ndani ya maisha yako.
I repeat in the name of Jesus. The one who helps, the one who encourages, the one who promotes you, the one who removes everything that go against you.
Ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anayekulinda, anayekupigania hata unapopita kwenye changamoto,
He is the Holy Spirit. He is the one who protects you, who fights for you. Even when you are going through like many challenges,
atakuonyesha ya kwamba usiogope.
he show you and tell you that don't be afraid.
Itakuja sauti ndani mwako
The voice come within you
ya kukwambia usiogope.
to tell you, don't be afraid.
Na ndio maana kwenye Biblia kuna sehemu nyingi ambapo Mungu amewaahidi watoto wake ya kwamba wasiogope.
That's why in the Bible there is a many places that God, that promises that not be afraid.
Tunaposema Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe.
When we say Holy Spirit, it means it's God Himself. It's God Himself. It's God Himself. It is God Himself. He is God Himself.
Yeye Mungu
He God Himself.
anakuwa upande wako katika changamoto zote ambazo unazopitia, katika majaribu yote ambayo unayopitia.
He is in your side. In every challenge that you are going through, in every situation that you are going through.
Ndio maana nasema usiogope kwa vitisho vyovyote,
That's why it's saying, don't be afraid. Don't,
kwa kila vitisho
for every intimidation
ambavyo vitakaoonekana katika maisha yako.
that will be rise upon your life.
Sema shalom.
Say shalom.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Neno la Bwana linasema imani chanzo chake ni kusikia.
The word of God says, the faith comes from hearing.
Hatuishi kwa kuona,
We are not living by seeing,
tunaishi kwa kusikia
but we are living by hearing the word of God
maneno ya Mungu anayosema katika maisha mwetu,
that speak unto our life.
na tunapoyaamini, manake ile nguvu
And when we believe on them, it's mean that power lives in us.
inaishi ndani mwetu. Ila kama una wasiwasi,
But if you have a doubt,
hauwezi kupata matokeo
you can't have the result
ya kile ambacho unachokiamini.
of what you are believing.
Kinachosababisha upate matokeo ni kwa njia gani unaamini,
The thing makes you to have a result is how you believe in Him.
ni kwa namna gani ambavyo unavyoamini, unamwamini Mungu kwa kiwango gani.
In how you to believe. In what measure you believe in God.
Unapopitia katika changamoto,
When you are going through challenges,
unamwamini Mungu kwa kiwango gani?
in what measure you believe?
Neno la Bwana linasema wamtumainio yeye ni kama mlima wa Sayuni.
The word of God says, those who trust in Him, they are like the mountain
Wanaomtumaini Mungu ni kama mlima wa Sayuni.
Those who trust in Him, they are like Mount Zion.
Hata ukipita kwenye changamoto, kwenye majaribu, kwenye maumivu, Mungu anaachilia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
They will never shake. Even when you go through challenges, even you are going through many challenges, if you go through challenges, God will give you a helper. And He is the Holy Spirit.
Yeye yupo pamoja na wewe, yupo upande wako.
He is with you. He is on your side.
Haijalishi unaona nini, haijalishi unapitia nini, lakini Roho wa Bwana yupo juu yako.
It doesn't matter what you see. It doesn't matter what you know. But the Holy Spirit, He is upon you.
Roho wa Kristo yupo juu yako.
The Spirit of Jesus, He is upon you.
Roho wa Kristo yupo juu yako.
The Spirit of He is upon you.
Roho wa Kristo Jenga juu yako, usiogope.
He Is upon you. Be afraid.
Changamoto unayopitia, matatizo unayopitia,
Any challenge that you're going through, everything you're going through, don't be afraid.
usiogope. Haleluya!
Hallelujah.
Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako
The power of God, when it is in you, it helps you
inakusaidia kuweza kupenya
to break through
mahali ambako adui alikuwa amezuia usiweze kupita.
the place where has put
Ninarudia tena kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako inakusaidia kupenya mahali popote adui alipozuia, hata ni kwenye matatizo, wewe unashinda.
I repeat again in the name of Jesus. Power of God, power of the Holy Spirit, it is in you. It will help you to break place. Even if
Hata ni kwenye mateso, wewe unashinda.
it is in
Haijalishi mbele yako unaona nini, fanya
spirit,
ya Kristo ikiwa ndani yako inakusaidia kuvunja kila ngome,
it is to every power,
hata kama
even though
adui alikuwa amepanga kufa,
the enemy was trying to kill,
lakini Roho Mtakatifu anakupatia taarifa,
the Holy Spirit give you information
anakuambia kuna kifo kimeandaliwa.
that is something that grows against you.
Hata kama adui alikuwa amepanga mambo mabaya,
Even the enemy planning a bad thing
kazi ya Roho Mtakatifu anakupa taarifa kuwa kuna maadui
is on the Holy He gives you that is
wamekusudia mambo mabaya. Tunaye Roho Mtakatifu, Roho Bwana ndiyo taa yetu, Roho wa Kristo ndiyo dira yetu, Roho wa Bwana ndiyo taa yetu, Roho wa Kristo ndiyo dira yetu, yeye akiwa ndani yako atakupa taarifa, atakupa taarifa.
the power is our is our is our is our is our is
Walipanga mambo yao, maadui zako wanapanga mambo yao katika giza,
your enemies, what they are planning in darkness,
wanapanga mambo yao katika giza,
they plan their peace in the
lakini Roho Mtakatifu anakutaarifu yale yote yanayopanga juu ya maisha yako.
Holy Spirit will inform you the plan
Hautakufa,
you will never,
utaishi, hautakufa,
you will live and die.
utaishi.
You will live.
Haijalishi maadui zako wamepanga nini, wamepanga nini, wamekuandalia nini, lakini kwa
What they to
Roho wa Kristo ambaye kila mapepo, kila andiko, kila uchawi, kila kuvuta, kila mitego uliyotegewa.
every step of the enemy.
Neno la Bwana linasema yeye anatuwazia mawazo mema
God said, the
siku zote katika maisha yetu. Mungu anakuwazia mawazo mema. Mungu anakuwazia mawazo mema. Ninatangaza asubuhi ya leo, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Mungu Waliokuzuia lazima wakuachilie. Waliokuzuia lazima wakuachilie. Waliokufunga lazima wakuachilie. Kwa sababu
Yes.
Kuna nguvu aina mbili.
There is two different powers.
Kuna nguvu za Mungu
There is the power of God
na kuna nguvu za shetani.
and there is the power of devil.
Narudia tena, sikiliza.
I put up the reason.
Kuna nguvu aina mbili.
There is the two different powers.
Kuna nguvu za Mungu
There is the power of God and there is the power of
na kuna nguvu za shetani. Lakini asubuhi ya leo Mungu ameniambia nikwambie neno moja.
But today, God tells me
Nguvu ya Mungu inapita ufalme wa giza.
the power of God overcomes the power
Narudia tena katika jina la Yesu.
of
Nguvu ya Kristo inapita ufalme wa giza.
the power of God.
Inapita majini, inapita uchawi, inapita uganga, inapita mizimu.
It is more
Nguvu ya Mungu iko juu ya kila kitu. Nguvu ya Mungu iko juu ya kila kitu. Usiogope. Na ndio maana Yohana akasema, mimi niliwabatiza kwa maji ya kawaida,
That's why I baptize you the water, the water,
kwa maji ya kawaida, lakini yuko anayekuja ambaye ni Simba wa Yuda, ambaye ni Simba wa Yuda, ambaye ni Simba wa Yuda.
the water. There is
Yeye hatawabatiza kwa maji, lakini yeye atawapa nguvu,
baptize you. He will not you
atawapa nguvu, atawapa nguvu. Ubatizo wa Yesu unakupatia nguvu. Na ndio maana neno la Bwana linasema, unayaweza katika yeye na kutiaye nguvu. Yapasema unayaweza katika yeye
to
akutiaye nguvu. Manake Yesu anakuwezesha kwa sababu ndiye anayekupatia nguvu ya kupita kwenye changamoto. Yesu Kristo, Roho wa Kristo, Roho Bwana wa majeshi, ndiye anayekupa nguvu ya kupita, ya kupita, ya kupita, ya kupita kwenye changamoto.
to any challenges.
Yapashika.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Unaona nini mbele yako?
What are you seeing?
Ni kitu gani kinachoumiza moyo?
What give you trouble?
Ni kitu gani kinachotishia uhai wako?
What intimidates you?
Unaona giza mbele yako?
Are you seeing
Unaona huwezi kuendelea mbele?
You see that you cannot.
Unahisi kukata tamaa?
You feel to give up.
Unahisi kuvunjika moyo?
You feel
Lakini kama Mungu wa Kristo kama nabii wa Bwana nitangaze juu ya maisha yako, usiogope, usiogope, usiogope kwa changamoto yoyote ambayo unapitia, kwa sababu
the declare for any challenge you.
ya Kristo yuko juu yako. Unapotembea, Roho Bwana yuko nawe. Unapokuwa njiani, Roho Bwana yuko nawe. Unapofanya biashara yako, Roho wa Kristo yuko Unapolala usingizi, Roho wa Kristo yuko ndani yako. Neno la Bwana linasema, yeye Mungu atawatumia malaika watakaye kuongoza, watakaye kulinda, hata kama kuna mambo mabaya yaliyoandaliwa kwa maisha yako, hayawezi kufanikiwa, hayawezi kufanikiwa, hayatafanikiwa, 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 hayatafanikiwa.
He will send will will protect you. Going to happen to you. They cannot be prosper. Prosper.
Sema roho wa moto,
Send the spirit of fire.
roho wa moto.
The spirit of fire.
Ukitaka uweze kuwa moto,
If you need to be
tamani Roho wa Kristo akae ndani mwako.
desire the Spirit of God to be in you.
Ukitaka uwe vuguvugu,
If you want to be,
tamani usitake Roho Mtakatifu aishi ndani mwako,
don't desire the Holy Spirit to be in you.
ila ukitaka uweze kujua taarifa zijazo,
But if you want to be informed for the thing that's
tamani Roho Mtakatifu aishi ndani mwako,
desire the Spirit
kwa sababu yeye
because He
atakupatia taarifa, hata kama wamepanga nini,
will inform you even what they plan them.
atakupatia taarifa.
He will inform you.
Haleluya!
Hallelujah.
Chapa Yesu makofi makali. Kama leo mpigie Yesu makofi. Haleluya!
Hallelujah.
Ngoja nikwambie, kuna faida sana
Let me tell you, there is benefits
kuwa na Roho Mtakatifu.
to have the Spirit of God.
Ukiwa na Roho Mtakatifu,
When you have Holy Spirit,
hata unapokuwa kwenye ibada
when you are in service,
unajisikia vizuri sana.
you feel well.
Hauwezi kuwa mtu ambao wa kuingia kwenye ibada na kutoka,
You cannot be someone who enter and go out.
lazima utamsikia Mungu.
You have
Tunapokuja kwenye ibada,
when we come here to the service,
tumekuja kumsikia Mungu,
to hear God.
tumekuja kukutana na Mungu,
We are here to meet with Him.
ila hauwezi kukutana na Mungu
But you cannot meet with Him
kama Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako,
if you don't have the Holy Spirit.
wala huwezi kumsikia Mungu
You can't hear God
kama Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako.
if there is no Holy Spirit inside of you.
Kinachosababisha uweze kumsikia Mungu
What makes you to hear God?
ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Utasikia Roho Mtakatifu akikunong'oneza,
You will hear the Holy Spirit whispering.
utasikia Roho Mtakatifu akikupatia majibu
You will hear the Holy Spirit give you the answer
kwa yale ambayo Roho Mtakatifu hawezi kukufanyia.
for the thing that you want Him to do.
Unapopitia kwenye maumivu,
When you pass through the pain
utasikia Roho Mtakatifu akikunong'oneza,
and hear the Holy Spirit whispering
akikwambia kuwa niko pamoja na wewe,
and says, I am with you.
hata kama napita kwenye jaribu, niko upande wako.
Even though you're going through these challenges,
Hata kama napitia kwenye magonjwa, niko upande wako.
even you're going through sickness, I'm with you.
Kama adui ameleta kitisho mbele yako,
If enemy intimidates you,
Roho Mtakatifu atakwambia
Holy Spirit will
usiogope,
tell you, don't be afraid.
hautokufa.
You will not die.
Kama unaomba utamsikia Roho Mtakatifu atakunong'oneza,
If you are sitting, you will hear the Holy Spirit whispering.
atakwambia nitakuponya.
He will tell that I will heal you.
Kama kuna mitego umetegewa,
If there is a snare
utasikia Roho Mtakatifu akikunong'oneza,
you will hear the Holy Spirit whispering.
atakwambia hiyo mitego haitakuangamiza.
He will tell you that snare will not destroy you.
Siku zote Roho Mtakatifu
Every time Holy Spirit
huleta majibu
brought the results
mahali ambapo pamekosekana majibu.
in the place where there is no result.
Sikiliza kwa makini pointi hiyo.
Listen very carefully this
Siku zote Roho Mtakatifu
Every day, Holy Spirit
huleta Majibu mahali ambapo pamekosekana majibu.
Bring the result. The place where there is no result.
Kuna majira ambapo mwanadamu
There is a season that man,
unapitia kwenye changamoto fulani,
you're going through many challenges.
akili yako inakosa matumaini,
Your mind lost hope.
ukijihoji mwenyewe unakosa majibu,
When you talk to yourself, there is no answer.
ukiangalia adha au tatizo unayopitia unakosa majibu,
When you are looking for the tribulation that you are going through, you are
unajikuta unahisi kukata tamaa,
so you feel to give up.
lakini ukimuuliza Roho Mtakatifu
But when you ask Holy Spirit,
pale ambapo wewe umekosa majibu,
the place where you don't have,
yeye atakupa jibu
He will give you the result.
kwa yale ambayo wewe huna majibu,
The thing that you don't have result,
yeye anakupa majibu
He will give you result.
kwa sababu yeye
Because He
ndiye anajua kila kitu
is the one who knows everything
kinachohusiana na maisha yako.
concerning your life.
Anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako, anajua yale yako kichwani,
Know your beginning, know your end. He knows the things which is here,
yale ambayo yako sirini, yanayofanyika katika siri,
the things which is in secret, the things which is going in heaven,
yanayofanyika katika giza.
the things which not in hide.
Roho Mtakatifu anajua kila kitu.
Holy Spirit knows everything.
Ukitaka majibu,
So if you need the answer,
usitafute majibu kwa ajili yako,
don't look the answers for your
usiumize kichwa chako.
Don't trouble yourself.
Neno la Bwana linasema
The word of God says,
ukabidhi njia zako
give the Lord
mambo yote yanayokusumbua,
all things that traps you.
yeye mkabidhi Roho Mtakatifu.
Just give the Holy Spirit.
Muulize Roho Mtakatifu, yeye atakuelekeza
Ask Him. He will inform you
kile cha kufanya, atakupa njia.
what to do. He will give you
Yeye Roho Mtakatifu anatoa njia, anatoa njia mahali hapana njia, anatoa njia mahali ambapo hapana njia.
the Holy Spirit gives you a way. Gives you a way. Where there is no way. Gives you a way. Where there is no way.
Ukiwa umekosa njia,
When you don't have the way,
Roho wa Kristo anayo majibu.
the Spirit of Christ, he has the answer.
Na ndio maana neno la Bwana linasema
The word of God says,
wale wanaongozwa na yeye.
those who leads by him,
Unajua maana yake kuongozwa
know what's meant to be lead
ni kufanya kile unachoelekezwa na Roho Mtakatifu, ni kukiishi, ni kuishi ndani ya kile unachoelekezwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye Mungu amebeba majibu ya maisha yako.
is to do something that is called Holy Spirit. Is to live, is to live inside of that will be informed. Holy Spirit. Because Holy Spirit, he has the answer
Narudia kwa jina la Yesu, yeye Mungu amebeba majibu ya maisha yako.
in the name holy life.
Usitafute kwa watu,
So don't look on it.
usitafute kwa wanadamu,
Don't look to the people.
muulize Roho Mtakatifu, atakwambia, atakupa cha kufanya.
Ask Holy Spirit. He will tell you. He will give you what to do.
Punga mkono kama ni Roho Mtakatifu.
Wave your hands if you understand.
Punga mkono katika jina la Yesu.
Wave your hands in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu ni msaada wako.
The Holy Spirit, He is your helper.
Roho Mtakatifu ni msaada wako.
Holy Spirit, He is your helper.
Narudia tena, Roho Mtakatifu ni msaada wako.
I Holy Spirit, He is your helper.
Hebu angalia katika Wathesalonike
Look in the book of Thessalonians,
wa kwanza mstari wa 5.
the first Thessalonians,
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 5.
Chapter 1 and verse 5. Nasema ya kwamba Injili yetu haikuwafikia katika maneno matupu, maneno tu,
Ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu,
bali katika nguvu
bali katika nguvu
na katika Roho Mtakatifu
na katika Roho Mtakatifu
na uthabitifu mwingi,
na uthabitifu,
kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu.
Amen. Pointi yangu iko pale kusema nguvu ya Roho Mtakatifu.
My point is where to say power of the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoona mimi hapa nimesema,
When you see I'm standing here,
maana yake sio mimi,
I'm not preaching.
ila maana ni Roho ya Kristo
It's a Spirit of God
ambayo inafanya kazi ndani yangu.
that is works in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kila jambo lolote
So everything
au kila kitu chochote ambacho unachokitaka uweze kukipata,
that you need to get it,
na kama unahitaji uweze kupata matokeo,
and if you need to have a result,
tamani uwe na nguvu.
desire that you may have the power.
Narudia tena, tamani uwe na nguvu.
Desire that you may have the power.
Naona mnielewe, tamani uwe na nguvu.
Desire that you may have the power.
Hauwezi kushinda dhambi
You cannot conquer sins for your understanding.
kwa akili yako yote. Hauwezi kushinda majaribu
You can't overcome challenges
kwa kutumia nguvu zako za mwili,
using your flesh.
ila Roho Mtakatifu.
But Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
Holy Spirit
ndiye atakayekuwezesha katika yote,
is the one who strengthens you in everything.
ndiye atakayekupigania katika yote,
Is the one who will fight for everything.
kwa kila kitu ambacho unachohitaji
For everything that you need.
ni Roho Mtakatifu.
It's a Holy Spirit.
Ngoja nikwambie, wakati bado sijaenda kumaliza,
Let me tell you before going to finish.
kuna tofauti kuomba kwa akili,
There is a difference to pray with your own mind,
ila kuna tofauti kuomba katika Roho.
but there is a difference to pray in spirit.
Unapoomba kwa akili,
When you pray through your mind,
unaomba yale ambayo unayoyajua,
you pray, you know.
lakini unapoomba katika Roho,
But when you pray in spirit,
Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kuomba
Holy Spirit is the one who helps you to pray.
hata yale ambayo sio yajua.
Even though things that you don't know,
Roho Mtakatifu anakusaidia.
Holy Spirit will help you.
Wakati mwingine unaweza ukawa umefurika nguvu ya Mungu,
Sometimes you can be full of Holy Spirit and you pray in spirit
ukawa unaomba katika Roho, ukajikuta unaweza kuzuia
and see yourself that you are God.
hata vifo ambavyo vilikuwa vimeandaliwa katika watoto wako,
Even the death which they are plotted for your children,
hata vifo ambavyo vimeandaliwa kwenye familia yako,
the death that have been plotted to your family,
hata mipango mibaya ambayo inakuwa imeandaliwa katika juu ya maisha yako.
even the bad plots that have been plotted for against your life.
Kwa sababu nini?
Because
Yeye Roho Mtakatifu
the Holy Spirit,
anayajua yale ambayo yako sirini
He knows the things which is are hidden place, those things that you don't know.
ambayo wewe hauyajui. Kwa kama ni kitu ambacho unachohitaji sana,
So if the thing that you are needing,
tamani kuomba katika Roho, si katika akili.
desire to pray in spirit and not on your mind.
Tamani kuomba katika Roho, si katika akili,
Desire to pray in spirit and not on your mind.
kwa sababu hata unapoomba katika Roho,
Because when you pray in spirit,
kwanza unajijenga mwenyewe katika ulimwengu wa roho,
first you build yourself,
unajiimarisha wewe mwenyewe katika ulimwengu wa roho.
you strengthen yourself in spiritual.
Kuna vitu vinakuwa vinatendeka katika ulimwengu wa roho.
There is things that have been done in spirit.
Punga mkono katika jina la Yesu.
When your hands in the Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema tunayaweza
We can do all
katika yeye
to Him who strengthens us.
atutiaye nguvu. Sema nayaweza
We can
katika yeye
do all things through who strengthens us.
anitiaye nguvu. Hebu hapo unaweza kujiuliza, anasema katika yeye ni nani?
You can ask yourself, really, who?
Inawakilisha anasema nayaweza katika yeye anitiaye nguvu. Ni nani?
It is present, I can do all through him strengthening me.
Ni nani anayekutia nguvu wewe?
Who one strengthen you?
Ni nani anayekufariji wewe?
Who is comforting you?
Ni nani anayekuambia usikate?
Deal with my children.
Shughulika na watoto wangu, shughulika na mume wangu, shughulika na mke wangu, shughulika na ndugu zangu, shughulika na biashara yangu, shughulika na kazi yako.
Deal with my husband. Deal with my wife. Deal with my Deal with my business. Deal with my job. Yes.
Mpe kazi,
Give a word.
mpe kazi Roho Mtakatifu ya kuweza kufanya.
Give him a word. Holy Spirit, something to do.
Narudia tena katika jina la Yesu, mpe kazi
Give him
Roho Mtakatifu ya kuweza kufanya.
Give him what to do. Something to do.
Neno la Bwana linasema leta hoja zenu zito zito,
The word of God says, bring your concern.
manake unampa kazi Mungu
You give him what to do
ili aweze kufanya.
so that he can do.
Usibebe matatizo yako wewe mwenyewe,
Don't carry your problem yourself.
usibebe shida zako wewe mwenyewe,
Don't carry your position yourself.
usibebe maumivu yako wewe mwenyewe,
Don't carry your pain yourself.
usiyabebe majaribu yako wewe mwenyewe.
Don't carry your challenge yourself.
Wewe mpe kazi
You just give him
ili Roho Mtakatifu aweze kushughulikia hayo yanayokukosesha amani, kwa sababu ni kazi yake Roho Mtakatifu
so that the Holy Spirit to deal everything that's made, because it is
kuweza kushughulikia yale yasiyowezekana.
to deal with the impossible.
Neno la Bwana linawezekana. Neno la Bwana linasema inawezekana, inawezekana, inawezekana kwake yeye aaminiye.
The word of God says it is possible. It is possible. It is possible. For those who believe.
Manake yale yasiyowezekana kwa namna ya kibinadamu, lakini kwa namna ya kimungu yanawezekana.
The things which are impossible in the way of the in God way, it is possible.
Yale yasiyowezekana
The things which is possible the way of human,
kwa namna ya kibinadamu ambayo huwezi kuyatatua, ambayo yamekushinda wewe, lakini kwa namna ya kimungu inawezekana,
so that you cannot solve, so that they are but in their way it
inawezekana, inawezekana.
is possible. It is possible.
Ninatabiri asubuhi ya leo, ninatabiri asubuhi ya leo, yale yasiyowezekana, yale yaliyoshindikana yawezekane kuanzia leo, yawezekane, yawezekane, yawezekane.
I prophesy the thing that is the things which is impossible to become to become to become possible.
Pale usipoweza kuvuka, ninatabiri asubuhi ya leo uweze kuvuka.
The place that you cannot cross, it is so that you can prosper. You can prosper. Cross over. Cross over. Cross over. Cross over.
Yale ambayo yamekushinda,
The thing that you,
ninatabiri kuanzia sasa, lazima yawezekane.
I prophesy from now so that
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
you are a conqueror. You are a conqueror. You are a conqueror. You are a conqueror.
Lazima ushinde, lazima ushinde, lazima ushinde, lazima ushinde, ushinde kwa jina la Yesu.
You have to conquer. You have to conquer. You have to conquer. You have to conquer. You have to conquer.
Bwana kukumbuke, Bwana kutendee mema, Bwana kuinua, Bwana ondoe magonjwa, Bwana ondoe mateso.
May God remember you. May God do that. May God May God May God remove everything.
Mungu akumbuke ndoa yako,
God may remember your marriage.
Mungu akumbuke watoto wako,
May God remember your children.
Mungu akumbuke kazi yako,
May God remember your wife.
Mungu akumbuke mchumba wako,
May God remember your
Mungu akumbuke biashara yako, Mungu aondoe kila teso waliotamani uweze kushindwa,
May God remember your business. May God remove those who desire
Wataona. Wataona. Ukizika waliotangaza
Those who get there,
hautaaibika, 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 hautaaibika.
those who become, you will never, you will never be you will never be you will never be You will never be
Kwa sababu
because
yuko upande wako.
He is
Roho wa Kristo yuko nawe, yuko nawe, yuko nawe, yuko nawe, yuko nawe, yuko nawe.
the Spirit of
Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Haleluya.
Hallelujah.
Imani ni kuwa na hakika
The faith is to have assurance of the things hoped for.
ya mambo yatarajiwayo. Ukiona unapita kwenye majaribu,
When you see your points onto challenges,
usijitabirie kushindwa na jaribu,
don't prophesy yourself to be
jitabirie kuvuka jaribu.
Prophesy yourself to cross over.
Tumia kinywa chako cha kusema lazima mimi nivuke,
Use your mouth. Say that I must cross over.
kusema lazima nivuke.
Say that I must overcome.
Amuru tatizo liondoke,
Command that situation to
amuru mateso yaondoke,
command the persecution to leave.
amuru magonjwa yaondoke, yale yaliyopangwa mabaya
Command the sickness to leave. The thing that have been planned
hayatafanikiwa,
will not prosper.
Hayatafanikiwa, hayatafanikiwa, hayatafanikiwa. Tatizo,
Yes.
sema ewe tatizo,
You tribulation.
ewe tatizo uliyoshikilia maisha yangu, ninakutangazia siku ya leo hautafanikiwa, hautafanikiwa.
You tribulation. That's all. My life. I declare
Sema ewe shida, ewe mateso, ewe magonjwa, ewe umasikini, ewe roho ya kuchukiwa, ewe roho ya kukataliwa, kila ulipokamata maisha yangu ninatangaza ondoka, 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 ondoka.
you problem. You sickness. You poverty. Every spirit of rejection. The person who I declare leave.
Anza kuondoa matatizo yote.
Command everything.
Toa, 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 toa.
Remove everything.
Toa kila matatizo, toa kila shida, toa kila shida, ondoa kila shida, ondoa kila teso, ondoa, ondoa,
Remove every situation. Remove every struggle. Every struggle. Remove them. Remove. Remove.
ondoa, ondoa.
Remove. Delete.
Futa kila taarifa,
Delete every information.
ninafuta,
I delete.
ninafuta kila taarifa iliyotangazwa juu ya maisha yako, iwe ni taarifa ya umasikini, iwe ni taarifa ya kukataliwa, iwe ni taarifa ya magonjwa, iwe ni taarifa ya namna yoyote, ninaifuta kwa jina la Yesu.
I delete every information. Every that God is even if Yes, Lord. Yes.
Futa, futa kila kitu,
Delete, delete everything.
futa kila ambacho hutaki,
Delete
futa, futa,
Delete
futa kila kitu, kila kitu, kila shida yote futa, ondoa kila teso, ondoa kila teso, ondoa kila teso, ondoa kila teso.
Delete everything. Delete everything. Yes. Delete everything. Delete everything. Delete everything.
Hebu kila mtu nyosha mkono wako juu,
Yes.
nyosha mkono wako juu, nyosha mikono, unifuatilize maneno haya kwa imani,
Just your hand. Speak after me this way.
amini na uwe na kiu
Believe and have
Sema, ewe Roho wa Bwana,
Ewe Roho wa Bwana,
ewe Roho wa Kristo,
ewe Roho wa Kristo,
ninakuhitaji asubuhi ya leo, ushuke ndani mwangu.
Shuka ndani mwangu.
Ewe Roho wa Kristo,
Ewe Roho wa Kristo.
ewe Roho wa Kristo.